Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Mtume Muhammad, rehma na amani zimshukie. Jambo la kwanza leo alhamdulillah ni mshukuru Allah tabaraka wa taala, tuko maeneo haya na kwa ajili ya kuweza kuwasilisha topic hii muhimu ambayo ni wajibu kuiwasilisha kulingana na nyakati tulizonazo hivi sasa. Watu wengi wanaugua maradhi mbalimbali, na maradhi haya yamechangiwa sana na mfumo wa maisha wanaofuata, na Allah subhanahu wa ta'ala ametuonyesha ndani ya Qur'an namna anavyotakiwa mwanadamu kuishi, na alhamdulillah vitabu vingi vya tiba vimeelezea pia kwamba sababu za maradhi aina nyingi ni kutokamana na mlo au chakula na namna watu wanavyokula. Nikinukuu maneno ya matabibu wengi wanasema kwamba most illnesses are due to long continued errors in diet and regimen, kwamba maradhi mengi au hali nyingi za watu kuugua zinatokamana na vyakula, aidha aina ya chakula au matayarisho ya chakula, lakini kadhalika pia vile vile kile kinachokusudiwa haswa namna watu wanavyokula, unakula mara ngapi kwa siku, lakini vile vile pia food combinations, unachanganya nini na nini, kwa sababu hivi vyote pia Mtume sallallahu alaihi wasallam alivielekeza katika mafundisho yake, na Allah subhanahu wa ta'ala ameonyesha pia dalili ya wazi wazi ndani ya Qur'an alivyotaja kuhusu masala ya israf. Akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema kulu washrabu wa kulu washrabu wala tusrifu, kuleni na kunyweni, walakin musipitishe viwango, do not go overboard, musipitishe viwango. Na katika maelezo ya haya yaliyozungumzwa hapa, Allah Subhanahu wa Ta'ala ameonyesha kwamba kule kupitisha viwango, yani kule kula na kunywa, kuna masharti inatakiwa yafuate. Msipitishe viwango, do not go overboard, kwa sababu kule kupitisha viwango Mwenyezi Mungu anasema hawapendi watu wenye kufanya hivyo, lakini kuna faida fulani ikiwa mtu ataepuka hilo jambo. Na Al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah katika kitabu chake Tibbun Nabawi au The Prophetic Medicine ameeleza kwamba all of a person's health revolves around these verses of the Quran, kwamba aya hizi ambazo zimezungumzia kujizuia na kujaza tumbo lako au kula chakula kwa wingi kupitisha kiwango ndio msingi wa afya bora au siha nzuri ya mwanadamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameitaja siha ya mwanadamu kama neema, kama neema. Kabla ya mimi kuwa Muislamu sikuwa na fikra hii, na nitoe tu introduction yangu. Nimesilimu miaka ya nyuma huko, alhamdulillah, kupitia hizi dawa zetu za mihadhara, na baada ya kuona kile kilichokuwa kinaendelea katika mihadhara hii au hizi debates na au dialogue, Muslim Christian dialogues, alhamdulillah, nikafanya research nikabainikiwa na haki. Na majina yangu ni Ismail Wachira, niko based pale Mombasa, utanipata Radio Rahma, lakini pia niko An-Nisa Media pale YouTube, na niko na TikTok account ambayo inaitwa Isma Tib, Isma Tib ISMATTIB. Na inshallah namba zangu nitaweka hapo pia alhamdulillah. Na leo nimewatembelea ndugu zangu hapa kina Salim Ngugi ambaye ni mwenyeji wangu hapa Nairobi, na alhamdulillah nafanya hii video kwa huzuni nyingi sana kwa kuona namna Waislamu wanavyotumia hela nyingi sana au pesa nyingi sana kutokamana na mambo ya matibabu, ambapo pesa hiyo ingekwenda ikaingia katika kusaidia mambo ya dawa. Ni kweli maradhi ni katika mitihani ambayo mwanadamu anapewa, basi isiwe wewe ndo mchangiaji wa kuingia kwenye maradhi kama yale. Yaani mtu akawa anachukua mfumo ambao uko kinyume na Qur'an na Sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka akaingia kwenye maradhi, akawa sasa anagharamika kiasi kikubwa, na ikampelekea kuwa sasa gharama nyingi zinakwenda katika swala la matibabu, mpaka inakuwa michango kwa ajili ya matibabu badala ya kuendeleza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na siha ya mwanadamu ni neema, free time pia ni neema, na dalili ni pale Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas, neema mbili, two blessings, many people lose out on them, watu wengi sana huwa wanaghafilika nazo, wengi sana wanaghafilika nazo. Anaweza kudhania mtu kwamba labda sio neema kuwa mtu yuko free from disease, yani hana maradhi yoyote, hana pressure, hana sukari, haumwi, hahitaji matibabu yoyote, anatembea, anafanya ibada zake vizuri, anafanya kila kitu chake bila ya wasiwasi. Hii ni neema, na watu wengi wanaghafilika kwamba sio neema. Kwa hiyo mpaka mtu aone labda ana majumba na magari ndio aone kwamba hii ni neema. Hiyo ni neema, na Uislamu kwa jumla ni neema, sababu Allah subhanahu wa ta'ala ameuita neema. Akasema Allah subhanahu wa ta'ala, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Kwa hiyo Uislamu ni neema, siha ya mwanadamu ni neema, lakini pia siha na free time kama ilivyokuja hadithi ilivyosema, ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas, neema mbili watu wengi sana wanaghafilika nazo, wengi sana, na wanapoteza ujira kwa kutokutambua kwamba hizi ni neema. Kisha anasema as-sihhatu wal faragh, siha kuwa mtu na afya nzuri, siha nzuri, hana maradhi, na faragha, kuwa na free time, hauko jela, haujazuiwa kwenye wodi ya hospitali, haujafungika na kazi, uko safari nenda rudi, kiasi cha kwamba haupati muda na familia yako. Haya ni katika mambo muhimu ambayo atakaniwa Muislamu ayazingatie na mwanadamu kwa jumla. Na tumetaja hapo awali kwamba katika vyakula ndiyo chimbuko la maradhi mengi, lakini mwanadamu pia hawezi kuishi hivi hivi, lazima ale, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba hivyo kwamba mwanadamu anaishi lakini anahitajia chakula. Na hata ukiangalia katika mwanzo wa kuumba Adam alayhi salam, Mwenyezi Mungu alipomuumba alimuweka katika pepo, akamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, qulna ya Adam uskun anta wa zawjuka aljanna, kaa wewe Adam, kaa wewe na mkeo wapi? Hapo peponi. Wakula minha ragadan haythu shi'tuma, na popote mnapotaka kuleni hapo, wewe na mkeo. Allah amewapa maskani wapate utulivu, wapate sakina. Ndio maana ya kuwa uskun anta wa zawjuka aljanna. Leo katika lugha ya Kiswahili utasikia mtu maskani yangu ni pale bana, ndipo mahali panapokupa utulivu. Unaona? Au kama ilivyokuja katika aya litaskunu ilaiha, kwamba upate utulivu kwa yule mke wako. Kwa hivyo ni neno ambalo lina asili ya Kiarabu, maana yake utulivu, maana yake kupata mahali ambapo utaweza kuwa na umakinifu na kufurahia ile hali yako. Skun anta wa zawjuka aljanna, wewe na mkeo kaeni hapo, that is your home, hapo ndo mahali mtaishi. Lakini shule wakienda leo wanafundishwa kwamba basic needs ni food, shelter and clothing. Qur'ani imetuonyesha kwamba mahali pa kuishi ni basic need, ni hitajio la kimsingi kwa mwanadamu. Qur'ani ishataja zaidi ya miaka 1400. Skun anta wa zawjuka aljanna, that is your home, wewe na mkeo. Kisha akasema nini? Wakula minha ragadan haythu shi'tuma, kisha muleni popote mnapotaka, kwamba that is food. Kwa hapa imetajwa food and shelter, chakula na vile vile makazi, sehemu ya kupumzika. Na mara nyingi watu wanapofanya kazi zao utasikia wamekutana, sasa vipi ndugu yangu, ushajenga? Ushapata maskani? Yani usiwe ni mtu wa kupangisha pangisha, usiwe ni mtu huna makao, familia yako ikapata tabu, eh? Na hili ni jambo la kimsingi. Alhamdulillah, wengi wamefahamu hilo. Hapa kwenye vyakula, hapa kwenye vyakula akaambiwa Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia Adam alayhi salam, fala takraba hadhihi shajarata fatakuna min adh-dhalimin, lakini mti ule msiukaribie. Kwa hiyo sheria ya kwanza, restriction ya kwanza, katazo la kwanza ni kutokamana na kula. Hebu angalia hikma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amemweka peponi, lakini akamwambia kuleni popote mnapotaka, lakini mti ule msiukaribie. Kwa that was the first law, sheria ya kwanza ambayo iliwekwa tena pale peponi. Adam alayhi salam akatelezeshwa na sheitani, yeye na mkewe wakala kwenye lile tunda, lakini msamaha ukaja.
Allah Subhanahu wa Ta'ala anathibitisha, fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin fataba alayhi innahu huwa at-tawwabur rahim. Kwa hiyo sisi Waislamu tunaamini kwamba hili ni jambo ambalo lilitokea na Allah Subhanahu wa Ta'ala akamsamehea Adam alayhi salam pamoja na mama yetu Hawa. Si kama wanavyoamini watu wengine kwamba kila mtoto anapozaliwa anazaliwa na ile original sin, si kweli. Kwa hiyo tujue ya kwamba shetani amemuandama mwanadamu akatumia kile kigezo cha kula ndo akamtoa akamtia wasiwasi Adam alayhi salam mpaka akawa ni mwenye kuteleza katika amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala akarudi akatuambia kizazi cha Adam sasa, ya ayuhan nas, enyi watu wote, amewaadress watu wote, huo umemwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala au haujamwamini? Ya ayuhan nas kulu mimma fil ardi halalan tayyiba, kuleni vilivyotakamana na ardhi vile ambavyo ni lawful, sheria imeruhusu, sio pombe kwa dhati yake kwamba ni haramu, wala sio nguruwe. Halalan tayyiba wala tattabi'u khutuwati shaitan innahu lakum aduwwun mubin. Chakula shaitan, peponi ilikuwa chakula shaitan. Kwa shaitani anatumia sana njia ya kula kumtoa mwanadamu katika taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anatumia sana. Na ndio maana lugha hii imetumika internationally. Ikiwa mtu amefanya ufisadi utasikia amekula pesa za serikali, amekula pesa za wizara, amekula pesa za mayatima. Hii ni lugha ambayo imetumika kwa sababu akili yote ya mwanadamu anataka ale vizuri, kwa hiyo anaingia kwenye ufisadi kwa sababu lugha hiyo ya kula ndiyo lugha ambayo imetumika katika suala zima la ufisadi na suala zima la mitelezo ya mwanadamu. Kwa sababu mwanadamu anaishi, hawezi kuishi isipokuwa atakuwa anategemea mara nyingi katika maisha yake, maumbile yake inampelekea kwamba lazima apate mlo. Kwa hivyo lazima ajihakikishie kwamba kila siku matumizi yake yanamtosheleza katika nini? Kupata mlo wake, labda yeye na familia yake. Kwa hiyo utasikia kwamba amekula pesa za wizara, amekula pesa za kadhaa, amekula pesa za hii, amekula pesa za hii. Kwa hiyo neno kula limekuwa maarufu sana hata katika lawama za mambo ya ufisadi, lakini kumbe halikuanzia pale. Na shetani amewatia wanadamu kwenye mtihani hiyo sana, na wakaingia sana kwenye matatizo hayo mpaka wakasahau kwamba lengo la Allah Subhanahu wa Ta'ala kumuumba mwanadamu ni ibada, kama alivyosema fi surati Dhariyat, akasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizq, mimi sikuwaumba wanadamu na majini isipokuwa waniabudu. Kisha akasema ma uridu minhum min rizq, sitaki riziki kwao, wala uridu an yut'imun, wala sitaki wanilishe. Kwa hiyo ibada kula, shetani naye anakuja hapo hapo kwenye kula, anawatoa kwenye kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ibada ni katika mambo ya kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo shetani anajua sana namna ya kuweza kumwattack mwanadamu kwa kutumia njia ile, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia huyu ni adui kwenu na nyinyi mfanyeni adui. Kwa leo sasa tunaangalia namna mwanadamu anavyohangaika hapa kwenye kula, alipofail katika kujua namna ya kula, alipofail kujua namna chakula, kitu gani chakula, ndipo ameteleza huyu mwanadamu. Lakini orodha ya vitu ambavyo vimetajwa katika vitabu vingi vya tiba, ikiwemo pia dalili tuliyoitoa inayopelekea watu wengi wakaingia katika maradhi, viko takriban vitu takriban 6 au 5. Ya kwanza wametaja food and drinks, vyakula na vinywaji. Hii inachangia kuharibu siha ya mtu au afya ya mtu au kuiboresha. Jambo la pili ni sleep and wakefulness, usingizi. Kuna msemo wanasema watu wa tiba, sleep is medicine, usingizi ni dawa au ni tiba. Na Mwenyezi Mungu ametoa maelekezo namna mwanadamu anavyotakiwa aendeshe muda wake katika, aendeshe mambo yake katika mchana wake na usiku wake, na akataja kwamba usiku ni wakati wa mapumziko na mchana ni wakati wa kutafuta. Waja'alna al-layla libasa waja'alna an-nahara ma'asha, usiku ni wa kuwafunika nyinyi mpumzike, kisha mchana wa kutafuta maisha. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuonyesha kwamba usingizi una faida yake, na yamekuja makatazo mengi kwamba watu wasifanye ibada hali ya kuwa Yani mtu ana usingizi, asije akawa anazungumza na hajui anazungumza nini. Kwa hivyo sleep and wakefulness. Na pia anakaa muda mrefu bila ya kulala, itamuathiri vipi afya yake au siha yake? Ndio maana katika zile international labor laws imeonyesha kwamba sheria za wafanyikazi, anayefanya kazi usiku lazima alipwe pesa ya ziada, kwa sababu wale wanajua huyu mtu anayefanya usiku muda mrefu atakuja kuwa mgonjwa, kutokamana na kuwa maumbile ya mwanadamu ameumbwa mchana awe anaweza kuwa macho na usiku awe amelala, isipokuwa kwa masaa machache. Kwa hivyo usiku ni wa kulala, mchana ni wa kutafuta maisha, isipokuwa kwa dharura zilizotokea hapa na pale. Lakini pia kuna emotions, masala yanayofungamana na hisia. Hisia zinaweza kumpelekea mtu akaingia katika maradhi. Hasira sio kitu kizuri. Ndio maana Mtume sallam alimuhusia mmoja katika masahaba yake akamwambia la taghdhab, la taghdhab, several times, mara kadhaa amemwambia usikasirike, usikasirike. Lakini unapokwenda kwa mgonjwa pia usiende ukamtishia, usiende ukamtishia ukamwambia maradhi haya yalimuua babake fulani, wewe unaumwa, watakukata mguu, babake fulani alikufa. Kwa hiyo usimwambie mgonjwa hivyo, mwambie la basi, mwambie sio wasiwasi, usiwe na shaka, usiwe na wasiwasi, Allah iwe kitakaso kwako, mpe ile hope. Mwili una kitu kinaitwa endocrine system, mfumo wa hormones, na zile hormones, kuna baadhi ya hormones zinasababisha stress, na stress ikizidi sana inaweza ikampelekea mtu akapata hali ambayo si ya kuridhisha. Naweza akapata sugar spikes, sukari ikapanda ghafla, na hali hii ikiendelea kwa muda inaweza ikazaa inflammation kwenye mishipa ya damu, na baadaye ikachangia ikaleta pressure, na pressure inaweza ikaleta moyo, na moyo inaweza mwisho ikachangia ikaleta stroke au kiharusi. Kwa hiyo stress sio kitu kizuri, na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala kuna baadhi ya sura amezileta, ukizisoma unaona zilikuwa zinamliwaza Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumtuliza, kama alam nashrah laka sadrak wadduha wal-layli idha saja. Hizi sura ukiangalia mwanzo wake mpaka mwisho wake utakuta Allah Subhanahu wa Ta'ala kama anampa matumaini sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika nyakati ambazo zilikuwa ngumu, kumuondoshea ile hali ambayo ni ngumu ya kihisia, kifikra, huzuni yake. Na haya yote ni muhimu. Kuna watu wanapata mental illnesses, maradhi ya kiakili kama OCD, obsessive compulsive disorder, kwa sababu amepatwa na depression kutokamana na kufutwa kazi ghafla, kufiliwa na mtu wake, mtu amepata ameachwa na mke wake, au mke amemsaliti, ukamuona mtu maisha yake akaharibika kabisa, na alikuwa amempenda sana, labda mtu akapatwa na mental illness, au akaingia katika maradhi ya wasiwasi, akawa hawezi kufanya baadhi ya mambo kutokamana na namna hali yake alivyoathirika. Kwa hiyo emotions zina athari yake. Kwa hiyo tumeona food and drinks, tukaona masala yanayofungamana na emotions, tukaona masala yanayofungamana na usingizi, lakini vile vile pia zipo sababu zingine ambazo zinapelekea watu kuingia katika hali ya maradhi au kubakia katika hali nzuri ya siha yake. Na mazingira pia, ile hewa ikiwa ni safi, haina vijidudu vya maradhi, unavuta hewa safi, hakuna vumbi, kuna vitu vinaitwa allergens, yani vinavyotrigger zile allergies na kadhalika. Si maeneo ya maji taka, maji ya uchafu ambayo matokeo yake yanakuwa ni breeding places za mosquito na kadhalika, baadaye ikasababisha maradhi kupenya katika majumba yenu au kuenea kutokamana na kuwa uchafu umeenea, unaishi katika sehemu ambayo ni chafu. Kwa hiyo hivi vitu vyote vinachangia, na tukianza kutaja moja baada ya moja kisha tuingie deep, hatutaweza kumaliza topic yetu inshallah leo. Kwa hiyo leo tutastick pale kwenye vyakula. Katika masala ya vyakula walivyotaja matabibu ni kwamba most illnesses are due to long continued errors in diet and regimen. Tunaona Allah Subhanahu wa Ta'ala amekataza watu kula na kupitisha viwango, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam pia akataja ma mala ibn adam yu'an sharra min batn, hajapatapo mwanadamu kujaza chombo kibaya kama alivyojaza tumbo lake. Kinachomtosheleza mwanadamu ni yani matonge yake ya kidogo tu, kiasi kidogo tu, ale ili asizidiwe, asilemewe, apate nishati ya kufanya mambo yake, energy ya kufanya mambo yake, sije akawa mnyonge akazidiwa nguvu. Kwa hiyo tunaona kwamba Mtume sallam pia ametoa maelekezo kwamba mtu agawanye tumbo lake mara tatu. Ikiwa lazima ale, thuluthi moja itakiwa ni chakula, thuluthi ya pili ni maji yake ya kunywa, thuluthi ya tatu ni nafasi yake ya kupumua. Huu ndo maelekezo au huu ndo mwelekeo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake ambayo ni maarufu sana, na vile vile pia katika yale aliyoyataja Allah subhanahu wa ta'ala, na haya wameafiki madaktari wa kileo ambao wanatibu magonjwa kwa njia ya kisayansi au wale modern biomedicine au biomedical doctors, na vile vile pia matabibu wa alternative medicine au herbal medicine pia wamefikiana kuhusu swala hilo, kwa sababu origin ya tiba haswa ni kutokamana na haya ambayo tuliyazungumza yaliyotajwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na zipo tiba zingine za kiasili ambazo zimethubutu katika jamii zingine, lakini Waislamu wao wanatakiwa katika mambo yao mengi waweze kuangalia Qur'ani imesema nini, Sunna imesema nini, isije wakachukua tiba ya kiasili lakini ile tiba ya kiasili ikawa imebeba shirki ndani yake. Kwa hiyo ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa mwongozo kuhusu masala yanayofungamana na vitu ambavyo vinavyotibu, akataja baadhi ya herbs, kuna habatu sauda, lakini vile vile pia kuna vitu vingine vingi ambavyo vimetajwa katika vyakula na baadhi ya mimea ambayo ni tiba kwa ajili ya kumtibu mwanadamu maradhi yake biidhnillahi tabaraka wa taala. Katika mambo yaliyodhihirika ni kwamba mara nyingi watu wakishaugua wakienda kwa madaktari hospitali, atapewa miko ya vyakula, ataambiwa usile hiki, usile hiki, kula hiki, kula hiki. Ilhali kabla ya kuingia katika yale matatizo ilikuwa atakikaniwa achunge, asiingie pale, asiweze kuingia katika matatizo yale, lakini wakati ashaingia ndo anaambiwa sasa rudi nyuma. Sasa we are solving the equation backwards kwa kurudi nyuma, ilhali ilikuwa kabla ya kuingia pale sisi tufanye ile hesabu mapema, tusije tukaingia katika hali kama hiyo. Kwa hiyo tunaona kwamba vyakula vinachangia. Sasa unajuaje namna ya kudhibiti hali? Jambo la kwanza atakaniwa uangalie chakula ni halali katika sheria ya dini. Jambo la kwanza katika vyakula unatakiwa uangalie uhalali wa chakula. Dalili ni pale Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema, ya ayuhan nas kulu mimma fil ardi halalan tayyiba. Kwanza kiwe ni halali, kiwe ni kizuri, beneficial kwa mwili wako. Kwa hiyo kiwe ni halali na kiwe kina faida katika mwili wako. Kuna mkokotezo wa kuwa ni halali katika kuwa ni halali kisha ni kizuri, kisha baada ya hapo chakula chenyewe kiwe kina manufaa kwenye mwili wako. Usiende kula kitu ambacho baada ya kukila, badala ya kuwa kikuongezee faida, kiwe ni sababu ya kusababisha maradhi kuingia katika kiwiliwili chako. Kuna vitu ambavyo utakula, baada ya kula ukiendelea, baada ya muda unakuja kuambiwa kwa sababu ulikuwa unakula kitu fulani sana na kumsababishia maradhi. Kwa hiyo lazima kiwe na manufaa, imma kwa udogo wake, uchache wake au wingi wake. Ikiwa kwa uchache wake kina faida na wingi wake kina hasara, basi kula kwa uchache. Ikiwa kula mara nyingi inaleta hasara katika mwili wako na kula mara chache inakuwa ni faida kwako, basi kula mara chache. Huu ndio mfumo ambao unatakiwa tuufuate. Kwa lazima kuchagua chakula kwa kuwa ni chakula ni halali, sio pombe, sio nyama ya nguruwe. Lakini pia si chakula cha kuibwa, kwa sababu utakosa ile baraka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini jambo lingine la kimsingi, lazima kile chakula kiangaliwe nutritional profile yake. Anapotengeneza chakula akafanyia packaging manufacturer yoyote au kampuni yoyote ambaye pengine anatengeneza chakula au juisi ya matunda au unga ambao amefanyia packaging kwenye pakiti yoyote ile, lazima ataweka pale, ni requirement ya serikali aweke kitu kinaitwa nutritional profile, na aeleze iko na madini hii, madini hii, vitamin hii, vitamin hii, iko na kiwango fulani cha mafuta, iko na kiwango fulani cha kadhaa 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 kadhaa, ili yule mtu anayenunua aweze kusoma ajue anakula nini. Aweze kusoma. Lakini watu wengi hatuangalii, watu wengi hatuangalii, tunachukua tunamimina kwenye sufuria tunapika.
bila ya kujua hichi chakula kinaongeza nini, au kama tunajua kwa mazoea. Kwa hivyo lazima mtu akiwa anakula chakula ajiambie, mimi nala hiki chakula kitanisaidia na nini, kitaniongezea nini, hali yangu inaendana na hiki chakula. Mbona unapochukua gari unapokwenda nayo pale kwenye petrol station, kama ni ya diesel unatoa maelekezo. Hata ukiwa pale kwenye kiti yako ya driver unamwambia kabisa, hiyo bana ni ya diesel, usiweke petroli. Alafu petrol attendant anakuambia mbona inakaa kama ya petroli bana, kwani siku hizo wametoa ya diesel? Ndio, usiweke petroli, ni ya diesel. Anakuambia sigeuza upande huo. Au unamwambia hii ni ya petroli, si ya diesel. Ah, mbona inakaa kama ya diesel? Huwezi kwenda tu na gari yako pale kwa petrol station kwambia weka mafuta yoyote tu, hapana. Kwa yale mafuta ndio chakula cha ile gari, na cha gari itaselect chakula kulingana na muundo wake. Kwa mwanadamu ametengenezewa vyakula varieties. Kwa hiyo kuna nyakati anahitajia vitu fulani zaidi na kuna nyakati havihitaji, na lao watalazimisha kuviingiza vitu hivyo vitampelekea maradhi. Kwa lazima kuangalia unakula nini na kwa kiwango gani. Tumeona masala yanayozungumzia kuhusu kiwango cha ulaji wa vyakula, hadithi na aya imeweka wazi, hatuna haja ya kuzidi kufafanua zaidi pale, isipokuwa baadaye nitakuja kueleza nini maana ya kuwa usijaze tumbo lako. Jambo la tatu ni mizaji. Watu wengi hawaangalii, takriban wengi sana, wengi isipokuwa anaojua. Rasul sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa, Aisha radhiyallahu anha anasema, Ummul Mu'minin, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akila tende na watermelon. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yakulu bitikha birrutab, alikuwa akila watermelon na tende. Kisha anasema yaksiru harra hadha bibardi hadha wa barda hadha biharri hadha, kwamba joto ya tende inavunja baridi ya watermelon na baridi ya watermelon inavunja joto ya tende. Hii ndio mizaji. Kuna chakula ukila baada ya kusagwa au kumeng'enywa katika lugha sanifu ya Kiswahili, au baada ya digestion, huwa kinaleta joto kwenye mwili. Mfano wa kitu kingine kinacholeta joto ni pilipili. Pilipili ukila, next step utakwenda kutafuta maji ya kunywa, kwa sababu maji yanaburudisha, tabia yake ni baridi. Maumbile yake alivyoumba Allah Subhanahu wa Ta'ala, tabia yake yanaburudisha. Sasa unapokula tende, tabia yake ni moto, na lile joto la tende ni degree ya chini, lakini ya pilipili ni ya juu. Sanamaki pia ni ya juu zaidi, ule mti wa sanamaki. Kwa kuna vitu tabia yake ni moto katika mwili na kuna vitu tabia yake ni baridi. Sasa hebu tuangalie hapa kwenye watermelon. Watermelon 90 ama 80% ni maji. Kwa hiyo tabia yake ni baridi. Ndio akasema baridi ya watermelon inavunja joto la tende na joto la tende inavunja baridi ya watermelon. Hii ndio concept ya mizaji au temperaments. Temperaments ni somo pana ambalo tumewekewa msingi wake katika mafundisho haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi nyingine Abdullah bin Jaafar anasema raaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yakulu alqithaa birrutab, asema nimemshuhudia Mtume sallam, nimemuona Mtume sallam akila nini? Tende, akila cucumber na tende. Cucumber pia tabia yake ni baridi, kwa sababu maji ndiyo mengi kwenye cucumber. Kwa hiyo cucumber baridi, tende moto. Watermelon baridi, tende moto. Kisa cha Maryam alayhi salam, mama yake Nabii Isa, alipokuwa katika pilika pilika ya kujifungua Nabii Isa, kuna kipindi ameambiwa atikishe shina la mtende. Akaambiwa fakuli washrabi waqarri aina, kula na unywe. Kisha akaambiwa kuna kijimto cha maji pale. Kwa hiyo tende maji, tende watermelon, tende cucumber. Hizi cucumber na watermelon bado zina maji kwa kiwango kikubwa, na lengo lake ni kupunguza joto la tende. Katika tukio fulani ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam lilimtokea na Saidina Ali radhiyallahu anhu, wameenda kwa mama mmoja wakakabidhiwa tende. Saidina Ali amekula zake zikafika saba, Mtume sallallahu akamwambia tosha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia tosha, usiendeleze kwa sababu wewe juzi umetoka kwenye maradhi. Yule mama pale pale akaelewa, akaenda akatengeneza supu ya usula silk. Silki ni beetroot, ni asili ya mmea ambao ni familia ya beetroot. Beetroot ile tabia yake ni baridi. Kwa hiyo tende moto, baridi.
Alafu beetroot baridi, tende moto, cucumber baridi, tende moto, watermelon baridi, tende maji. Katika hadithi ya kufungua saum katika mwezi wa Ramadhani, ufungue na tende na maji. Ukikosa tende, kunywa maji, kwa sababu mchana wote hukunywa maji, mishipa yako imekuwa ni dry, kwa hivyo inatakiwa ipate unyevunyevu. Hata ile dua ambayo inazungumzia kuhusu masala yanayofungamana na kufungua imeanza dhahaba dhama, kwamba kimeondoka kiu, kisha baadaye ikataja masala yanayofungamana na nini, na mishipa kupata unyevunyevu. It's about mizaji. Mizaji ni concept muhimu sana ambayo ni sababu ya watu wengi sana kuingia katika maradhi, wengi. Na mmoja katika maprofesa bingwa kabisa ambaye alifanya medicine lakini ni alikuwa pharmacist, kisha baadaye akaingia kwenye alternative medicine, tiba asili, anasema hawa big farm au wale wanaojulikana wanaohusika na mambo ya madawa ya kileo hawataki kukubali kwamba mizaji ni somo la kimsingi, lakini baada ya COVID kusumbua wataalamu wa afya majuzi wakati wa 2019 ilivyosumbua na ikaleta yani watu wengi kupata madhara na wengi kupoteza maisha, walikuja kukubali kwamba temperaments au temperament ni quality na ni concept muhimu tena ya kimsingi ambayo inatakaniwa izingatiwe. Kwa nini? Alikuwa huwezi kuingia mahali popote mpaka upimwe temperature. Popote lazima upimwe temperature. Kienda supermarket utamkuta mtu ana gun ile thermometer anakupiga hata kama ni askari pia aligeuka naye akakuwa nurse, na yeye akawa ni nurse japo kwa muda mchache. Anakupima temperature ikipanda, akiona iko juu anakuambia huwezi kuingia hapa kununua kitu. Umekwenda mahali popote supermarket huwezi kuingia, lazima ukae kando. Kwa hiyo ni lazima tukubaliane, lazima tukubaliane kwamba tiba asili na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hasa mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yametoa mchango mkubwa sana kwa modern biomedicine sana. Na temperament ni nini? Wamedefine kama is the quality that is exhibited by the mutual interaction of the qualities residing in the primary matter. Ni ile sifa inayojitokeza baada ya ile michanganyiko ya sifa zilizoko kwenye kile chakula au kile kitu chenyewe. Baada ya zile sifa zingine kuchanganyika hutokea sifa moja. Kwa mfano, unapochukua maji ya moto na maji ya baridi, kuna sifa zao, hii ni moto, hii ni baridi. Sasa ile interaction ya hizi sifa baridi na moto huzaa sifa nyingine ambayo ni balanced temperature ama inaitwa kinachoitwa yani ile mutual interaction husababisha ile balanced temperature in between, not very hot, not very cold. Hii inaitwa balanced temperament. Kwa hiyo hapa kuna hot temperament, kuna cold temperament. Hizi qualities zime interact kutokamana na ile primary matter, yale maji yenyewe. Baada ya kuinteract zikazaa temperament nyingine ambayo iko kati na kati, ambayo ni mu'tadil, in between. Sasa hapa kuna kuwa na hii na hii na hii ya tatu, na hii ya tatu ndiyo iliyokusudiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hizi mizaji ziko takriban 9, lakini number 1 ni hot, number 2 ni cold, kama ilivyokuja ya tende na watermelon au tende cucumber. Watu wengi sana vitu vyote unavyoviona hivi takriban alivyoviumba Allah subhanahu wa ta'ala viko na mizaji yake vyote, na viungo kwenye mwili pia viko na mizaji. Kuna viungo tabia yake ni moto, kuna viungo tabia yake ni baridi. Nitatoa mfano. Ini tabia yake ni moto, na ini ndiyo limeweka nyongo. Nyongo au ile gallbladder inakaa kwenye kile kifuko cha nyongo, au ile sorry, ile bile inakaa kwenye kifuko cha nyongo kinaitwa gallbladder. Nyongo tabia yake ni harun yabis, ni moto kisha ni kavu. Na ini tabia yake ni moto, na pale kwenye ini ndio hupatikana hiyo gallbladder, na hapo hapo hupatikana nini? Nyongo. Ndio maana utasikia kuna ule msemo unaitwa nyongo mkalia ini, kwa sababu nyongo imekaa pale, it sits on the liver. Kwa hiyo utakuta ini tabia yake ni moto, nyongo tabia yake ni moto, na ile nyongo ndio inamiminwa kwenye Ile digestive system yako, lengo na madhumuni kusaidia kuleta ile digestive fire, lile joto ambalo huyayusha chakula ambacho chakula hicho kikisha meng'enywa au kikishasagika, baadaye mwili unaweza kufyonza vile virutubisho na kuviingiza katika mfumo wako wa damu, baadaye iweze kusafirishwa pamoja na hewa ya oxygen iliyovuta kuweza kuwasilisha vile virutubisho na kuvifikisha katika maeneo husika ili mwili wako ufaidike na kile chakula biidhnillahi tabaraka wa taala. Mizaji ziko tisa. Ya kwanza ni ya joto na ya pili ni ya baridi. Ya kwanza ni ya harara na ya pili ni ya baridi, kama tulivyoona katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotaja kwamba yaksiru harra hadha bibardi hadha barda hadha biharri hadha. Na mwanadamu anatakaniwa azingatie katika masala yanayofungamana na mizaji. Mtoto mdogo kwa mfano nitatoa, anapokuwa amezaliwa bado huwa mizaji yake ni majimaji, na majimaji mara nyingi huwa yanakuwa na unyevunyevu. Unyevunyevu ni mizaji ambayo inajulikana kama ratab. Ratab au mizaji ya rutuba ndiyo mizaji ambayo mara nyingi iko karibu na maji, ule unyevunyevu. Na mtoto ukimpa sana kitu kama watermelon, hata kama yule mtoto mdogo anaenda nursery school, mtoto kuanzia hapo tangu ni infant, unaweza ukachangia sana kuleta hali ambayo baadaye itamletea excess mucus au balghamu kuzidi katika mwili wake. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala amejaalia yale maziwa ya mama yana temperament ambayo iko balanced. Ndio maana hata wataalamu wa afya wanasema mother's milk is the best temperament na nutritionally, kisiha wa virutubisho vilivyokuwa pale ndani. Allah Subhanahu wa Ta'ala amejaalia hiyo ndio best food ya yule mtoto mpaka atakapokuwa amefikia wakati wa kufanya nini, wa kula vyakula vingine ambavyo visivyokuwa hayo maziwa ya mama. Na kwa ajili ya hivyo tumeona kwamba somo la mizaji ni somo la kimsingi, na ndio maana utakuta ukiwa unataka kumpa mtoto kwa mfano matunda ya watermelon, basi hakikisha unafanya lile zoezi alilofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hata wewe ukitaka kuila ufanye hivyo. Aisha radhiallahu anha anasema pia, nilipokuwa mwembamba kabla ya kukabidhiwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuwa na mwili mdogo, mama yangu hakufaulu. Kila alipojaribu kunipa chochote ili nipate kuongeza mwili wangu vizuri bila ya kuzidisha weight wala kubakia slim sana, alishindwa mpaka alipojaribu kunipa watermelon na cucumber na tende, ndio akafaulu, mwili wangu ukaja vizuri. So hapo ndio msingi wa balanced diet. You balance the mizaj, in most cases you balance your diet. Kwa hivyo hapa kuna fundisho la kimsingi sana ambalo ukilifanya hilo zoezi la kubalance mizaji, utakuja kukuta umetengeneza mazingira mazuri ya kuzuia bakteria, virusi na fangasi kuingia katika mwili wako na kutawala na kuzaana. Fangasi wengi wanapenda mizaji ambayo ni nyevunyevu, na ndio maana utakuta wakati wa na hata bakteria na vile vile pia hawa wengine wanaitwa virusi. Mara nyingi tunapotengeneza mazingira ya kuwa na excess balghamu au flame au mucus, huwa ina tabia yake ni baridi. Balghamu tabia yake ni baridi, damu tabia yake ni moto. Mucus au kamasi au makohozi au kwa lugha nyingine balghamu, tabia yake ni baridi, na ni sehemu nzuri ya vijidudu vya maradhi kukua, na ndo mazingira salama yanayowasaidia kukua na kuendelea kunawiri. Kwa hiyo unapokuwa na mucus iliyopita kiwango, mara nyingi huwa inachangia sana wale wadudu kupata fursa kutengeneza mazingira yao ya kuendelea kunawiri katika mwili wako na kusababisha maradhi. Kwa hiyo unaweza ukajiuliza kwamba mbona fulani homa imemshika lakini fulani haikumshika na wamekaa pale pamoja. Huyo mizaji yake amebalance. Unapo balance mizaji kama alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, you lock them out. Kwa sababu bakteria na virusi mara nyingi tunakutana nao, they find their way into our bodies, wanapata fursa ya kuingia kwenye mwili. Ni mizaji gani iliyotawala katika mwili wako? Ya baridi, basi bakteria na virusi na wengine watapata fursa ya kunawiri. Hii Ni concept ambayo atakaniwa kila mwanadamu aitambue. Je, mizaji ya joto ikizidi itachangia nini? Mizaji ya joto ikizidi italeta ukavu, kwa sababu joto huwa ina dispel moisture, italeta ukavu, na ule ukavu matokeo yake unaweza ukasababisha baadhi ya vitu ambavyo havifai kupata ukavu na joto la kupita kiasi vika solidify, kama hiyo nyongo. Joto likizidi, if there's excess heat in your body, kwa sababu mizaji ya joto imepita kiwango, inaweza ikachangia hata kuua baadhi ya virutubisho katika mwili wako, katika mfumo wa kusaga chakula. Kuna kuwa na excess cooking ya zile nutrients katika tumbo lako. Hata chakula unapokipika na sufuria na unapopika na nyungu ni tofauti. Anayepika na nyungu wanasema 99.9% ya nutrients zinakuwa salama, virutubisho vinakuwa salama. Ukipika na sufuria vingi vinapotea, almost 80 ama 90. Kwa nini? Sufuria mara nyingi huwa ina lock zile nutrients pale pale na joto linaingia kwa kasi, kwa sababu ile material ya sufuria kwanza haina vyumba, yani haina pores au vile vijitundutundu vya kusaidia lile joto litoke wakati lingine linaingia. Joto litoke, hakuna vile vijidirisha ambavyo vijidirisha hivyo viko kwenye ngozi ya mwanadamu. Kwa hiyo chombo chako cha kupikia mfumo wake inatakiwa kiwe kama ngozi ya mwanadamu. Mwanadamu anapokuwa na homa, lile joto huwa baadaye lina mwili una dissipate ile heat, una dissipate ile excess heat, na Allah kajalia ngozi iko hivyo, na ndio maana utakuta huwezi kuona zile tundu, lakini akikimbia ama akifanya kazi jasho linatoka. Linatokea wapi lile jasho? Unazo zile tundu. Sasa chungu kiko hivyo, chungu kile cha clay cha udongo kiko hivyo, ina control the amount of heat ambayo inaingia pale. Kwanza, it's not a very good conductor of heat, haipeleki joto moja kwa moja. Kwa hivyo fast cooking, fast death wanakuambia. Chakula ile unapika ile chakula haraka haraka, kwa sababu unaweka kwa gesi pale, unawasha sufuria, kwa sababu mara moja ishashika moto, inaivisha na inaua baadhi ya virutubisho. So lazima kuangalia haya masala yote, lazima kuyaangalia, na yote utakuja kukuta hapo ni kwenye masala ya mizaji. Kwa mizaji ya joto inaleta ukavu. Joto likizidi inaweza ikasababisha nyongo yako ikatengeneza vitu vinaitwa gallstones au vijiwe nyongo, sababu tayari ile iko moto, kisha ikazidisha joto ndani ya mwili wako. Lazima kujua namna ya kuburudisha. Ukileta joto leta na baridi, ukileta joto leta na baridi, balance. Na ndio umma wa Kiislamu uko hivyo, ni ummatan wasata, umma wa kati na kati. We do not go to the extremes. We do not go to the extremes. Muislamu hakasiriki mpaka akaharibu mazingira, na Muislamu halegezi kamba mpaka mambo yakaharibika. La, anakuwa na balance. Pahali pa kukasirika anaonyesha hapa sio sawa, na mahali pa kuwa mpole anakuwa mpole. Hivyo ndio Muislamu anatakiwa awe, na maumbile yetu yako hivyo. Sisi katika vyakula ni hivyo, na hata ukienda barabarani lazima ubalance, lazima ujue namna ya kubalance, ucontrol speed yako, usiende na very high speed wala usiende very slow, kwa sababu utachelewa na itakuwa mtihani wa wanaokuja. Kwa lazima kuangalia una balance vipi. So masala tuliyoyataja kwanza ni chakula, na chakula chenyewe tukakuta ndani yake ni uhalali wa chakula, kisha tukaona pia pamoja na uhalali wa chakula tukaona nutritional value yake, kile chakula kina faida gani, kina madini gani, kina protini, kuna vitamins gani. Na jambo la tatu ni mizaji, na hili somo ni pana sana na tutakuja kuziangalia insha Allah siku nyingine mizaji ambazo ni 9. Tumezungumzia mbili zikazaa zingine mbili. Hii ya joto inazaa ya dry ambayo ni yabis, na hii ya baridi inazaa ya ratab ambayo ni nyevunyevu. Na hizi nne zinazaa zingine nne, kisha kuna kuwa na moja ambayo ni ya kati na kati. Kwa leo tumezungumzia mizaji tano biidhnillahi tabaraka wa taala. Zipo nyingine nne inshallah tutakuja kufanya video nyingine tutazungumzia, ziko 9 biidhnillahi tabaraka wa taala. Kwa ufupi zimetajwa tatu katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, aksiru harra hadha bibardi hadha barda hadha biharri hadha. Kwa hiyo joto ya tende inavunja baridi ya watermelon na baridi ya watermelon inavunja joto ya tende. Kwa hivyo kuna hot temperament, cold temperament. Kisha kuna ile ya katikati ambayo ni balanced temperament. Kwa hivyo hizi mbili zinazaa ile moja, na hii ndiyo temperament ambayo ni ya siha, ya afya, ya kukukinga na maradhi biidhnillahi tabaraka wa taala. Dawa pia ziko hivyo. Aliingia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mji wa Makka kumtembelea Saad bin Abi Waqas, akamkuta ni mgonjwa.
Akaagizia kuletwa tabibu, akaletwa mtu mmoja anaitwa Al-Harith ibn Kalada. Akamtizama akasema, huyu hana jambo lingine kubwa isipokuwa apewe tu hulba na tende. Hulba na tende. Hulba ni joto, mizaji yake ni ya moto, ni ya harara, digrii ya kwanza, manake joto lake ni la juu zaidi. Na tende ni joto pia, lakini digrii, sorry, hii ni digrii ya tatu na hii ni digrii ya, sorry, hii ni digrii ya pili na hii ni digrii ya tatu. Ya kwanza. Tende ni digrii ya kwanza, mizaji katika daraja ya kwanza, mizaji yake ni ya joto katika daraja ya kwanza, na hulba mizaji yake ni ya joto katika daraja ya pili. Kuna sinnamaki, sinnamaki ni daraja ya tatu, maana it's very hot. Kwa hivyo tende number 1 mizaji yake ni ya chini kidogo, joto lake ni la chini, kisha tunapanda tunakwenda kwenye hulba la pili, alafu ya tatu sinnamaki. Akasema ichukuliwe tende na nini na tende na hulba, kisha zipikwe, kisha apewe. Hiyo ndio medication aliyotoa, na mimi nakwambia medication hiyo nimeitumia kwa watu wengi. Watu tumetumia pia na anjir kwa watu wenye ovarian cysts na fibroids. It has worked very well. It has worked very well. Kuna baadhi ya watu wameacha kuingia surgery kwa mchanganyiko huu, kwa mchanganyiko huu, but it's only about mizaj. It's all about mizaj. Masala yanayofungamana na mizaji ni msingi muhimu sana katika fundamentals of tib, katika misingi ya tiba. Masala ya mizaji ni somo muhimu sana. Dawa zinakwenda kwa daraja, zinakwenda kwa daraja, vyakula vinakwenda kwa daraja, na viungo pia vinakwenda kwa daraja, ima daraja ya tatu, ya pili au ya kwanza kwa joto, daraja ya tatu, ya pili au ya kwanza katika ubaridi. Na hivi vyote ni muhimu kuvitambua. Sasa tuje kwenye masala ya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mtu asijaze tumbo lake. Kuna nini kinatokea mtu akijaza tumbo? Mtu akijaza tumbo, kabla ya sisi kutia tamati kwa hili, nataka nigusie hapa. Unapojaza tumbo, chakula kikawa kingi, tumbo linashindwa kudigest kile chakula, linakuwa overwhelmed. Kwa hivyo hakitayayuka kile chakula kuingia kwenye mfumo wa damu chote, kuna percentage itabakia pale na hakitakwenda kama choo. Kile kilichokuwa digested ndio kitatengeneza nafasi yale machicha yake ya kwenda kwenye choo. Kama unavokamua tui, basi lile tui ni kama ile haimu ile ambayo ni semi solid fluid, semi solid matter ambayo inakwenda kufyonzwa virutubisho vyake kuingia kwenye damu. Kisha vile visivyokuwa na umuhimu vinaingia kwenye haja. Sasa kuna percentage ambayo haijafanyiwa kazi. Hichi chakula maana yake hakijaingia kwenye damu na hakifai kwenda kwenye choo. Sasa kinabakia pale, kinafanya nini? Kinaanza kuvunda, kina ferment. Itavunda stage ya kwanza, baadaye na katika kule kuvunda kwake itazaa baadhi ya vitu, itazaa baadhi ya vitu, magesi fulani na acidity fulani zitatokea kwa sababu ni michanganyiko. Kisha itakuja process nyingine itajitengeneza pale, inaitwa putrefaction. Na putrefaction inafanya manake ndio stage ya pili ambayo sasa ni chakula kinaoza, ni ile decay sasa, kuoza kwa kile chakula kwenye tumbo. Hichi nacho kitazaa vitu vyake, kutakuwa na acidity, kutakuwa na belching, masala ya kuvimbiwa na gesi nyingi, na matokeo yake inaweza ikaharibu zile kuta za utumbo wako, ikaharibu ile mucous membrane yako, baadaye ikazaa bawasili au ikaleta constipation, kukosa haja kubwa, ukawa unaenda chooni unalazimisha, baadaye ikaanza kuumiza zile pazia za kwenye tumbo yako, ikatengeneza hernia, au ile sehemu ya utumbo wako kwa ndani, zile pipes zake na ile stomach bag yako ikapata shida, ile mucous membrane ikapata shida, ule mtelezo ukapungua, kukawa na ukavu, alafu vijidudu vya maradhi vikatengeneza mahali pake pa kuishi, ukaanza kupata ma infections, na muozo ule unaenda baadaye ukawa utakuwa reabsorbed tena, ukienda ukachafua damu yako. Kwa hiyo kunaweza kukatokea mambo mengi ambayo ikawa ni sababu ya wewe kupata maradhi, na matokeo yake mwili utarespond kwa kutengeneza joto la hali ya juu, ima kuyayusha kile chakula na zile sumu ambazo zimetokamana na muozo ule, kisha ujipate unaharisha ghafla, kuflash ule uchafu, Au utengeneze joto, lile joto baadaye linatafsiriwa kama homa. Hii ni mechanism ya mwili naturally ya kufight ile hali mbaya iliyoko ndani ya kiwiliwili chako. Lazima utakuwa na hali kama hii. Unaweza ukapata muharisho wa ghafla au ukapata joto la kupita kiasi ikatengeneza homa, ukampeleka mtoto hospitali au ukaenda hospitali, baadaye ukija ukichunguzwa, kumbe ni tabia yako ya ulaji mbaya. Tumeona namna gani kujaza tumbo inaweza kuwa ni hatari, hasa inapofikia kwenye final part ya kuoza kwa chakula ambayo inajulikana kitaalamu kama putrefaction. Kwa niseme tu kwamba mara nyingi watu wengi sana huwa hawaoni kwamba kuna tatizo katika masala haya, lakini ni tatizo kubwa na inatakaniwa kila Muislamu, kila mwanadamu azingatie miongozo hii tuliyowekewa katika mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika mafundisho ya Allah tabaraka wa taala. Niseme tu kwamba utaweza kufuatilia baadhi ya video zangu zingine inshallah, tujue zile mizaji zingine ni ipi na ipi, na baadaye tuone mbali na vyakula na vinywaji nini nyingine ambayo inatakiwa mtu aipate. Na kuna kitu nipenda kugusie kwamba katika kugawanya vyakula mara tatu, tumeambiwa kugawanya tumbo mara tatu, kuna chakula, maji, alafu na hewa. Lakini chakula na maji unaweza ukaacha, lakini hewa huwezi ukaacha. Watu wanaosumbuka na arthritis, watu wanaosumbuka na arthritis sana wanatakiwa wafanye mazoezi sana. Hewa tunayovuta ya oxygen ni muhimu sana kwa sababu ina alkalize mwili wetu, inapunguza ile acidity. Nature yake ni alkaline, iko kinyume na acidity, iko kinyume na hali ya acidity. Na alkalinity ni afya kwetu, acidity ikizidi inaweza kusababisha matatizo makubwa. Na baadhi ya wataalamu wa kileo wameafiki kwamba an acid ama an acidic environment ndio gateway, ndio ufunguo wa maradhi mengi mpaka kansa. An alkaline environment, maradhi wanasema hayakai hapo. Na alkaline environment sana utaipata kwenye vyakula vya mboga za majani, haswa green vegetables. Na watu wenye very strong bones ni wale wanaokula sana mboga za majani na matunda. Hebu waangalie tumbiri, waangalie wanyama ambao wako very strong kule mwituni, rhino, kifaru. Utaona wanaofanya advertisement za simiti ambayo wanataka isemekane ina nguvu, anamweka rhino, sababu rhino yuko very strong, very strong, ana mifupa na yuko very strong, mifupa yake iko bulky. Mwingine ni ndovu. Ndovu yuko very strong, mifupa yake very bulky, mzito. Anakula nini? Rhino. Anakula nini? Ndovu, majani. Mwingine ni giraffe. Giraffe anaweza akadandwa na chui watatu na bado anakimbia, yuko very strong, na akikupiga teke utajua kweli umepigwa. Chui na simba ni makeke mengi tu ya kuattack kwa meno. Power yao sana iko kwa mbio na kwa meno. Akikukamata pale basi kisha yeye hana haja kushindana nawe nguvu, yeye anakimbilia kwenye lile wanaita ile throat yako au throat ya mnyama. Kwa hiyo utakuta wanyama wanaokula mara nyingi vitu ambavyo ni hii vegetation, green vegetables na pengine nyasi na nini, mara nyingi wanapata siha nzuri sana kwenye mifupa yao, na hili ni jambo la msingi la kuzingatia. Kwa hiyo watu wa arthritis wafanye sana, na ile oxygen ukivuta kwa wingi wakati una breathe haraka haraka, kwa sababu unafanya mazoezi. Mtu anaweza kuuliza nifanye vipi wakati nikitembea nasikia nadungika huku, mifupa inauma. Nenda kwenye maji ufanye mazoezi, fanya mazoezi kwenye maji, ogelea sana kwenye maji. Ukivuta hewa nyingi ya oxygen ina alkalize na inafanya ile healing process inakuwa haraka kwenye joints zako na inaondoa ile acidity, kwa sababu mtu arthritis akienda ataambiwa ni uric acid, uric acid. So how do you alkalize these parts of your body? More oxygen, more green vegetables. Kwa hiyo angalia unakula nini, angalia unakula nini. Kile unachokula wanasema you are what you eat. Kile unachokula kinaweza kikachangia wewe ukapata siha nzuri au ukaingia kwenye matatizo ya afya na ikawa ni tatizo kwako, ni gharama na vile vile pia kuwapatisha watu tabu. Kwa hivyo inshallah tusimamie hapo kwa siku ya leo. Inshallah tumezungumzia vyakula na vinywaji, na vinywaji vinaingia hapo hapo kwenye mlo, kwa sababu pia lazima uangalie ni chakula gani ambacho unachokula, na unapokula pia matunda na chakula, tanguliza matunda mwanzo, Chakula baadaye, kwa sababu matunda hayapikwi, bado yako na zile live enzymes zake. Kwa hivyo ukitanguliza yatakuwa digested haraka na ata empower ile digestive system yako. Kitakapokuja chakula kizito, tumbo lako litasaga kwa haraka bila ya kubakisha chakula ambacho kitaoza pale. Na unywe maji baadaye ili kufanya nini? Kurahisisha ile hali ya digestion. Sio unakunywa maji kabla ya kula. Ukinywa maji kabla ya kula utaua ile digestive fire, lile joto la kuyayusha chakula, la kusaga chakula utaliua. Kwa hiyo tumbo lako litakuwa na slow digestion na utashindwa kumeng'enya baadhi ya vitu, na inaweza ikaleta matatizo. Kwa hiyo baada ya kula ndio unywe maji yako biidhnillahi tabaraka wa taala. Kwa hiyo tutaendelea inshallah na mambo ya emotions, mambo ya environment, mazingira yanavyochangia, mambo ya sleep and wakefulness. Tutakuja kufanya sleep is medicine. Usingizi unachangia vipi katika siha ya mwanadamu, aina za usingizi tutakuja kuona biidhnillahi tabaraka wa taala. Usingizi una stages zake. Usingizi sio kulala tu, usingizi kitu kimoja, hapana. Kuna usingizi, ziko stages tofauti na aina tofauti za usingizi, aina tofauti na majina tofauti na majina tofauti. Tutakuja kuona biidhnillahi tabaraka wa taala katika video zingine tutakazokuja kuzitoa, lakini vile vile unaweza kufuatilia pia katika An-Nisaa Media, andika tu An-Nisaa Media alafu Ismail Wachira, utaweza kuona sayansi na Quran, au pia ufuatilie kwenye Radio Garden wale walioko nje, au kama uko katika mji wa Mombasa, Malindi, Lamu, mpaka Mackinnon Road, haifiki Nairobi, lakini kwa wale ambao wanataka wakiwa Nairobi wataingia kwa app waandike 91.5 FM Radio Rahma, alafu wategee kila Jumamosi saa 3:30 usiku watapata sauti yangu pale. Na biidhnillahi tabaraka wa taala kwa TikTok account yangu kama nilivyotaja Isma Tib, utaweza kufuatizia. Namba zangu ni 0784 055019, hiyo ni Airtel, na Safaricom ni 0701 0701 353 814. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.